Promover TV, a home of testimonies.
Ubarikiwe, ubarikiwe sana. Naitwa Bishop Mpemba kwa wale ambao mnifahamu, na nilikuwa nataka tuongee kidogo. Nataka tuongee kama kawaida kidogo. Na leo nataka nitambulishe somo hili. Nataka niwe na mfululizo wa somo hili kwa sababu nimeona kuna uhitaji mkubwa sana. Nataka tuzungumze kwa mfululizo kwa habari ya Yesu ni Mungu, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi kinawachanganya na inakuwa mbaya sana inapotokea hata Wakristo hawajui ya kwamba Yesu ni Mungu. Sasa hiyo inakuwa mbaya kweli kweli. Ningetarajia kuona Waislamu ndio wanapinga. Yaani ningetarajia hivyo. Kwa sababu Muislamu lazima apinge. Kwa sababu Muislamu akishakubali kwamba Yesu ni Mungu, then amepoteza Uislamu. Unasikia ninachozungumza hapo? Twende polepole, tutafika kule ambako nataka tufike. Ninajaribu kutafuta lugha nyepesi kukusaidia ufahamu kitu kimoja, kwamba Wakristo wote duniani wana kitu kimoja wanachokiamini. Yaani wanaamini, wana msingi wa jambo ambao wanaliamini. Wakristo wote duniani, nazungumza Wakatoliki, Waanglikana, Lutherani, AIC, unazungumza hawa wa Pentecoste wote hawa, wakiwa ni Assemblies of God, Pentecoste wenyewe, unakuja EAGT, kanisa la kwa neema, yani unazungumza wote, nenda wale Moravian wote wale, nenda makanisa yote. Yani Wakristo wote duniani wanaamini hivi. Yani asiyeamini hivi sio Mkristo. Sasa unisikilize. Na hivi ambavyo Wakristo wanaamini, Waislamu hawaamini. Unaona? Na ni halali ya Waislamu kutokuamini kama ambavyo ni halali ya Wakristo kuamini hivi ambavyo nataka nikwambie. Wakristo wote duniani wanaamini kwamba Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu. Wanaamini kwamba huyu Yesu baadaye alipokuwa akakamatwa, akateswa kipindi kile cha Pontio Pilato. Wanaamini kwamba akasulubiwa. Wakristo wote duniani wanaamini kwamba katika ile hali ya kusulubiwa Yesu alikufa pale msalabani. Wanaamini Yesu alizikwa. Wanaamini akashuka kuzimu. Unisikilize, yani Wakristo wote duniani wanaamini hivyo. Akashuka kuzimu. Lakini siku ya tatu Yesu aliyeshuka kuzimu alifufuka kutoka kwa wafu. Unisikilize, Wakristo wote duniani wanaamini hivyo. Wanaamini akafufuka kutoka kwa wafu. Wanaamini ya kwamba akapaa kwenda mbinguni. Wakristo hao wanaamini kwamba akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wanaamini kwamba kutoka huko atakuja tena duniani kwa ajili ya kuwahukumu wazima na wafu, na kadhalika na kadhalika. Yaani hiki kipande ambacho nimekupatia ni kipande ambacho yeyote anayeitwa Mkristo, awe ni Mkatoliki, awe ni Mpentekoste, awe ni Mwanglikana, awe ni Mluteri, Mwaic, Moraviani na kadhalika na kadhalika, wanaamini hivyo. Hii ndiyo imani ya Kikristo. Mpaka hapo tuko pamoja? Yaani hivyo sasa unaweza sasa ukanibishia bwana hamna. Sasa nenda kwa baba askofu, nenda kwa baba askofu muulize. Nenda tu ukaulize hapo, utafuta baba askofu kama ni Lutheran, Anglikana, wapi, nenda kaulize. Nilichokuambia hiki ndicho kinafanya Mkristo kuwa Kristo. Sasa hichi chote ambacho nimekuambia ni kitu ambacho Muislamu anakipinga, na ndio sababu anakuwa Muislamu. Unasikia ninapozungumza? Twende pamoja, kwa sababu wakati mwingine tunagombana bila sababu. Yaani Muislamu anatakiwa akatae, yaani asikubali kabisa Haya ambayo nimeyazungumza ndio Muislamu. Kwa hiyo unapokutana na Muislamu anakataa, ni halali yake na inabidi umsaidie, yani kumuunga mkono kwenye hali yake ya kukataa, kwa sababu ndio Muislamu. Nikurahisishie kidogo. Na hii inakuwa shida kubwa hata katika nchi yetu. Ya unakuta CCM wanaamini hivi, yani kuna aina ya mambo ambayo Chama cha Mapinduzi wanaamini ambayo ni tofauti kabisa na yale ambayo Chadema na ACT Wazalendo na si vyama gani wanaamini. Lakini shida inakuja pale ambapo unakuta kijana wa CCM anataka kumlazimisha kijana au mtu wa Chadema aamini ambacho yeye anaamini. Haiwezekani. Yaani lazima ifike point ambapo CCM wanapoona mtu kama vile Chadema anaamini tofauti na CCM, wamuunge mkono katika kuamini kwake kwa sababu ni Chadema. Na Chadema na wenyewe wawaunge mkono, yani wawasapoti kwenye imani yao CCM. Yani waone kwamba hawa ni CCM, ndicho ambacho wanakiamini. Tukifika kwenye fikra hiyo, haitatokea hata siku moja mwanachama wa CCM au mwanachama wa Chadema kuchukua mafuta ya taa na kwenda kuchoma nyumba ya mwanachama wa chama kingine. Mwe mnanisikiliza? Mnisikilize. Mnisikilize. Shida inakuja ni kwa sababu fikra zetu hazijawekwa vizuri. Na kitu pekee cha kuweka fikra ya mwanadamu vizuri, au kama ni wanasiasa, then ni speech za wale viongozi katika siasa. Yaani speech za viongozi ndio zinawaweka watu vizuri katika mtazamo wa wale wanasiasa. Sijui kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa. Wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kusaidia watu jambo jepesi kwa sababu ya imani tofauti. Ndio maana mimi sasa haiwezi katokea Muislamu akanibishia, akanambia Yesu sio mwana Mungu, alafu nikahamaki. Nitamwambia umesema kweli sawa sawa na imani yako. Lakini huku kwa Wakristo Yesu ni mwana Mungu. Na si tu mwana Mungu, Yesu ni Mungu. Ebe, ngoja nikimbie kidogo kwa sababu nitaongea sana katika, kama na maswali niulize swali. Niwasaidie mnaonitazama, mnaoniangalia. Huna sababu ya kugombana. Yaani huna sababu ya kutukana. Niulize swali. Sasa kuna makundi mawili ya watu. Kuna watu ambao wanauliza swali wakiwa na nia ya kutaka kujua. Na kuna watu wengine wanauliza swali wakiwa na nia ya kutaka kubisha. Swali ni lile lile, lakini nia zinakuwa tofauti. Na kwa sababu ya utofauti wa nia, then majibu yake yanakuwa tofauti. Napenda sana watu ambao anataka kujua na hivyo anauliza swali. Sasa ukimkuta mtu anayetaka kujua, atakapouliza swali hawezi akauliza swali na matusi. Ukimkuta mtu ambaye anauliza swali kwa nia ya kubisha, na matusi yanakuwa yako juu. Lakini nikwambie, you are smarter than that. You are smarter than that. Yaani wewe una akili zaidi kuliko hiyo. Huwezi ukawa na matusi. Unatukana kwa sababu gani? Niulize swali. Tunapishana ufahamu. Anyway, nirudi kidogo nyuma. Mungu ana njia kama nne. Na hii nimefundisha zaidi ya miaka 15. Watu wa kanda ya ziwa wanafahamu. Mungu ana njia nne za kumpata mwana. Unisikilize nikupe fact. Ana njia nne za kumpata mwana. Njia ya kwanza ambayo Mungu aliitumia ya kumpata mwana, kumpata kiumbe, kumpata mwanadamu, ni ile njia ambayo Mungu alichukua udongo, mavumbi yale, akasiliba siliba hivi na hivi, likawa li mtu liko pale na likichwa na kila kitu, lakini na kichwa na macho, macho yaoni, mdomo hauzungumzi, macho yaoni, mdomo hauzungumzi, masikio hayasikii. Alafu Mungu akapulizia pumzi yake, lile liudongo likageuka, likawa kiumbe, likawa mwana. Na iko challenge, watu wanakwambia Mungu Hawezi kuwa na mwana kwa sababu Mungu hana mke. Okay. Mwanadamu wa kwanza anaitwa Adam. Aliumbwa na Mungu. Swali linakuja. Je, Mungu alihitaji mwanamke kumpata mwana anaitwa Adam? Naomba usinishangae, naomba utafakari. Nakusaidia utafakari. Kufumbua macho yako. Unisikie vizuri. Njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia ni kuchukua udongo na kumpata mwana anaitwa Adam. Swali linakuja, mama yake Adam yuko wapi? Wewe unayedhania kwamba Mungu lazima awe na mwanamke kuweza kumpata mwana. Nimehama pale. Njia ya pili. Njia ya pili ambayo Mungu aliitumia kumpata mwana mwingine, unasikia, ni kwamba Mungu alimpa usingizi mzito Adam. Adam alipolala, Mungu akafyatua ubavu mmoja, na kupitia ubavu ule mmoja Mungu akamtoa mwana anaitwa Hawa. Hawa. Nakuuliza swali. Okay. Kama Mungu lazima awe na mwanamke kupata mwana, mama yake na Hawa ni nani? Tafakari. Twende pole pole. Okay? Twende pole pole. Nakupa facts. Na nikusaidie sana wewe Mkristo ambaye wakati mwingine unachanganywa mawazo na falsafa ambazo si za Mungu. Nikusaidie mawazo uweze kukaa vizuri. Na yote tunayozungumza yamo katika Biblia. Sihitaji kuconsult kitabu kingine ili kuweza kumjua vizuri Mungu wa Biblia. Mungu wa Biblia amejifunua vya kutosha kwenye Biblia. Ni uzembe wangu tu utakaonifanya mimi nisiweze kumjua vizuri Mungu wa Biblia pale ambapo ninachagua kuto kujifunza kile ambacho Biblia inazungumza. Njia ya tatu. Ya kwanza nimesema udongo, ya pili nimesema ubavu wa Adam, Hawa akapatikana. Njia ya tatu, Mungu akamwambia Adam, Adam, unaweza ukamjua sasa Hawa. Na Adam alipomjua Hawa wakapata mwana anaitwa Kain. Na hii ndio njia ambayo wanadamu wengi wanadhania ndio njia pekee ambayo Mungu anaweza katumia kupata mwana. Nimekupa changamoto. Alitumia udongo, akatumia ubavu, kwa sababu anaitwa Mungu. His ways are past finding. His ways are unsearchable. Mungu ni Mungu ambaye njia zake huwezi ukazichunguza katika jinsi ya kibinadamu. Why? Kwa nini? Ni kwa sababu wewe na mimi, haijalishi elimu tulizo nazo, tunachokifahamu kama wanadamu ni kuanzia A, B, C, D, unapanda mbele unakwenda X, Y, Z. Yaani tunajua kuanzia A mpaka Z. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anajua vitu vyote vilivyo kati ya A na Z, lakini Mungu huyo anajua mambo mengine, anajua alfabeti nyingine ambazo ziko kabla ya A na zingine ambazo ziko baada ya Z. Ndio sababu kabla ya A akamwambia Petro, anamwambia unaweza ukatembea juu ya maji, na alipokubali akatembea juu ya maji. Katika elimu ya A mpaka Z, mwanadamu wa kawaida hawezi, nasisitiza hapo, hawezi kutembea juu ya maji. Lakini Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, akatamani kufanya kama Yesu. Yesu akamwambia come. Na Petro, mwanadamu kama wewe na mimi, akafanya the impossible. Akafanya jambo ambalo haliwezekaniki likawa linawezekanika. Akafanya kitu ambacho ni supernatural, akakifanya natural. Lazaro amekufa. Mwanadamu akifa katika jinsi ya kibinadamu ya elimu ya A mpaka Z ndio amefika mwisho. Lakini akaja Yesu akawaambia ataishi. Na Yesu akamfufua Lazaro aliyekufa siku 4. Yako mambo ambayo Mungu anayafahamu ambayo yako kabla ya A, Yako baada ya Z. Na haya yote katikati hapa kati ya A na Z anafahamu kila kitu. Nitarudia haya maneno polepole katika klipu zingine uweze kufahamu. Njia ya nne nimesema, ya kwanza udongo, ya pili ubavu, ya tatu Adam kumjua Hawa. Njia ya nne, Mungu akaangalia dunia imeharibika, imechafuka, akasema nitamtafuta mwanadamu ambaye huyo mwanadamu nikimpata nitamruhusu aende katika msalaba aweze kuwa dhabihu kwa sababu ya ukombozi wa dunia nzima. Sina muda wa kwenda sana huko. Lakini Mungu akawa na swali, nitampata wapi huyo mwanadamu? Maana wanadamu wote wametokea kwa Adam na Hawa na imeshakuwa ni dhambi tupu. Mungu akasema nitafanya kila ambacho sijafanya kwa sababu lazima nimkomboe mwanadamu. Kwa hiyo Mungu alichofanya akamtafuta mwanamke bikira anaitwa Mariamu. Halafu Mungu alichosema akampa neno, akamwambia utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndipo Yesu akazaliwa. Njia ya nne, Bikira Mariamu kujumlisha neno la Mungu unapata Yesu Kristo. Now, inaweza kuwa ni ngumu kwako kwa sababu mambo mengine haya ya Mungu huwezi ukayafahamu. Biblia inasema mwanadamu wa tabia ya asili, yaani mwanadamu wa kawaida ambaye hajamruhusu Yesu ndani ya moyo wake, hawezi akayafahamu mambo ya Roho wa Mungu. Yaani mambo haya ya rohoni huwezi ukayafahamu. Huwezi. Kwa mfano nikikwambia kwamba Yesu anakaa ndani yangu, inakuwa ni ngumu kwako, inakuwa ni ngumu sana. Ngumu sana kwako. Huwezi ukaamini kwamba Mungu anakaa ndani ya mtu. Anakuwaje ndani? Anaingiaje ndani ya mtu? You see, akili zako zinakuwa ni ngumu sana kwa sababu unawaza ki A B C D X Y Z. Lakini kuna mawazo mengine. Maandiko anasema through faith we understand. Maana yake nini? Nasikia kwa imani tunajua. Kwa imani tunatambua. Kuna aina ya kutambua kwa imani. Through faith we understand. Unaona hivyo ngumu sasa? Yaani kama huna sasa huyo Yesu ndani yako inakuwa ni ngumu. Lakini wale walio na Yesu, come on. It's so clear. Yaani tayari imesha click na imekwisha kutick. It's so clear. It's so clear. It's so clear. Sasa nikisema anakaa ndani yangu inakuwa ni ngumu kwako. Lakini wale ambao wameniona nikitumika na hasa kule maeneo ya kanda ya ziwa na sehemu mbalimbali, ukienda Marekani, Uingereza wanafahamu. You see, nikikwambia kwamba yumo ndani yangu na anaweza kufanya muujiza, nita demonstrate. I'm a proof producer. Sasa ni ushuhuda mkubwa sana, mambo mengi ambayo kibinadamu haiwezekaniki. Kwa mfano watu kuota meno ni kitu ambacho kibinadamu haiwezekaniki katika A B C D X Y Z. Kitu kama kile hakipo, lakini tushaona watu wengi wanaota meno. Kwa sababu gani? Ni elimu kabla ya A, baada ya Z. Yesu ni Mungu. Unasikia nimezungumza pale? Sasa unasema, sasa anakuwaje Mungu wakati sasa tunaambiwa kwamba alifanya nini? Alizaliwa na Bikira, alikuwa na Bikira Maria amezaliwa. Sasa anakuwaje tena Mungu wakati na yeye ni mwanadamu tumeona anatembea? Nitaendelea pale kwenye clip ya pili. Lakini tambua kitu kimoja, ziko njia nne. Kwanza hiyo zikusaidia akili yako kukaa vizuri kumuona Mungu katika sura ya tofauti. Nitaendelea katika clip ya pili. Hii ni part 1, Yesu ni Mungu. Hii ni part 1. Tutakwenda kuendelea tena Yesu ni Mungu part 2. Alafu nitakudodosea na kuendelea na kukukia mambo yakae vizuri. Sasa kama una swali unaniuliza, matusi hayatakusaidia. Tunasema hivi, when the student is ready, then the teacher appears. Yaani mwanafunzi anapokuwa yuko tayari ndipo mwalimu anapotokezea. Kama uko tayari, uliza maswali, nitakusaidia kujibu maswali yako. Je, nina majibu ya maswali yote? No, lakini nina majibu ya maswali kadhaa. Naitwa Bishop Mpemba. Niandikie basi pepele yangu au email yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye.
Promover TV, a home of testimonies.